Jamii kwa kushirikiana na serikali. Ndugu washiriki, kupitia taarifa zilizowasilishwa kwa wasajili wasaidizi wa mashirika yasiyo ya kiserikali ngazi ya wilaya na mkoa, nimeona kwa mwaka 2022 mmeweza kutekeleza miradi mbalimbali ambayo ilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 350. Utekelezaji wa miradi hii umekuwa wa faida kubwa kwa wananchi wa mkoa wa Manyara kwa kupata elimu na miundombinu ya kiuchumi na kijamii. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana kwa kweli, hongereni sana sana sana. Pamoja na uwekezaji huo kufanyika, huenda kinachoonekana katika jamii ni kikubwa kuliko gharama niliyoitaja hapa. Hii inatokana na baadhi ya NGOs kutotoa taarifa na hasa za fedha zilizopelekwa kule ambako zimetumika. Niwakumbushe tu kwamba kufanya hivyo ni kinyume na sheria na kanuni zinazoongoza NGOs ndani ya Tanzania, Non-Governmental Organizations Act ya mwaka 2002 section 29 A kwenye mabano na B kwenye mabano. Hivyo basi, kupitia kikao hiki kila mmoja wetu atambue kuwa wajibu wake wa kutekeleza ipasavyo. Hii itarahisisha kwa serikali kutambua mchango wake wa mashirika yasiyokuwa ya serikali katika kuhudumia wananchi ili kulifikia lengo la serikali la kutoa huduma bora kwa wananchi wake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi mbalimbali imetekelezwa katika maeneo yetu, ni pamoja na miradi ya miundombinu ya elimu, kuna ujenzi wa madarasa, vyoo, kuna miradi mbalimbali ya afya, kuna miradi ya mazingira, kilimo, maji, ujasiriamali, lakini pia kuna mashirika wanayotusaidia kutoa elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia katika jamii zetu, pamoja na kuwawezesha watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu na wahanga wa vitendo vya ukatili, pamoja na mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya mashirika naomba nitaje baadhi. Kuna mashirika kama Kinapa wanafanya kazi kule Kiteto, wameweza kusaidia katika kutekeleza miradi ya miundombinu ya maji kule Kijungu. Kuna mashirika kama MCDO wanafanya kazi nzuri ya ujenzi wa vyumba vya madarasa katika halmashauri ya mji wa Babati. Kuna shirika la World Vision wanatusaidia katika miundombinu ya maji halmashauri ya wilaya Babati kata ya Goroa. Lakini kuna mashirika kama UCRT, wao wanajihusisha zaidi na kusaidia vijiji kuweka mipango bora ya matumizi bora ya ardhi katika maeneo yao. Kwa hiyo wanatusaidia katika upimaji. Kuna mashirika kama Kosita, wao wamejikita zaidi katika usalama wa chakula na lishe, na shirika la CSP wamejikita zaidi katika usaidizi wa kisheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna shirika la So They Can wamejikita zaidi katika miundombinu ya elimu, lakini pia na wametengeneza kiwanda kidogo kwa ajili ya kutengeneza taulo za kike ambacho kiko hapa Babati mjini, na lengo lao ni kutoa elimu kwa jamii ili jamii iweze kuzalisha taulo hizo kwa ajili ya uhitaji mkubwa tulionao katika mkoa wetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna shirika kama NAFGEM, wao wanaendelea kutusaidia, wana makao ya watoto hususan wale watoto waliofanyiwa ukatili wa kijinsia. Mara nyingi mtoto kama amefanyiwa ukatili katika familia yake, huwezi ukamrudisha kwenye familia yake kwa ajili ya usalama wake na kutunza ushahidi. Kwa hiyo shirika la NAFGEM waga wanatusaidia kuwahifadhi kwa kipindi husika, lakini waga wanawasaidia kuwapatia elimu. Mwenyekiti, naomba niishie shirika la Mpaki liko Mbulu, liko wilaya ya Mbulu. Wao pia wamejikita zaidi katika kutoa elimu na usaidizi wa kisheria kwa wananchi wetu, maana wananchi wetu sio wote wana uwezo wa kupata mawakili. Kwa hiyo mashirika haya mbalimbali wao wanajikita katika kuwapa msaada wa kisheria ili waweze kupata haki zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, mashirika ni mengi, lakini naomba nitaje hayo kwa uchache.
Kutokutambuliwa kwa kazi za NGOs katika taarifa za serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko hapa, wako hapa watu wa serikali, hatuwasemi vibaya, ni kwa nia njema kabisa. Tumeshuhudia mara nyingi kwamba NGO zinafanya kazi nyingi sana na kweli wao wamesema kwamba pengine sisi wengine tupeleke taarifa, lakini kwa wale wachache ambao wanapeleka taarifa, sisi tungefurahi kwamba ndani ya taarifa za halmashauri au za mkoa unakuta pale COSITA amefanya kazi fulani, inakuwa kwanza kwake ni sifa, lakini pia hata kwa yule aliye support ile kazi ya NGO ile anapata heshima kwamba kumbe kazi zetu zimekwenda mpaka hatua ile. Kwa hiyo tungependa kuona kwamba mashirika yanatambuliwa kwenye taarifa za halmashauri. Lakini mwenyekiti, kuna kitu kinaitwa cut off of report. Imetokea mara nyingi mwenyekiti, halmashauri, mashirika tunapeleka taarifa halmashauri kila robo mwaka. Yaani kila baada ya miezi mitatu tunapeleka taarifa halmashauri. Sikatai kwamba kuna wengine ambao hawapeleki, lakini wale wanaopeleka sasa zile taarifa zinakuja kuishia ndani ya halmashauri. Ukienda mkoani huzipati. Sasa inakuwa wakati mwingine, kuna wakati ilitupa shida sisi wakati fulani tufanye kazi ya kimkoa. Idara moja ya mkoa hapo akatuambia, nyinyi mbona hatuwaoni kwenye kumbukumbu zetu? Lakini bahati mbaya sana ni kwamba katika idara yenyewe ndio idara ambayo tumefanyia kazi miaka karibu mitatu na taarifa zimepeleka halmashauri zote, lakini wanatafuta kwenye kumbukumbu zao wakatukosa kabisa. Hawakutuona kwamba kuna shirika linatoka COSITA imekuja kufanya kazi ndani ya mkoa wa Manyara, hawa hatupo. Kwa nikasema wakati mwingine tu ni vile kutokutambuliwa kwa kazi za NGOs ndani ya taarifa za halmashauri na kutaja kwa majina pengine ingesaidia. Ikienda mkoani na wao watakuwa wanatambua taarifa za serikali za mashirika. Kwa mwenyekiti, mapendekezo yetu ni kwamba kwa sababu serikali ni moja na kuna mfumo wa NIS ambao umeundwa na serikali, huu mfumo ungeweza kutumika kupata taarifa, yaani NGO ikishapeleka taarifa zake kwenye mfumo wa NIS, basi wengine wote ndani ya serikali wangeweza kutumia mfumo wa NIS kupata taarifa zote za NGO husika. Ni ushauri mwenyekiti. Mwenyekiti, kuna swala la mchakato mgumu na nashukuru kama mtu wa TRA yuko hapa. Kuna kitu kinaitwa hati ya mtoa huduma, charitable status. Hii hati imekuwa ni kama, sijui nielezeje, mashirika mengi yamehangaika nayo sana. Mchakato wa kupata hati ya mtoa huduma ambayo ni jambo la kisheria tu, kwamba ilipaswa kwamba unaposajiliwa kuwa shirika lisilo la serikali, ilipaswa pale pale unapewa na hati ya mtoa huduma, kwa sababu huku unapewa cheti cha NGO, lakini huku unabanwa na sheria nyingine kama vile mfanyabiashara fulani. Kwa mtu wa TRA yuko hapa, sisi ombi letu kama NGOs ni kwamba hii hati ingeweza kutolewa pale ambapo unapata cheti cha usajili, itolewe na mamlaka ile ambayo inatupa sisi vyeti vya kazi. Wizara ya Maendeleo ya Jamii inatoa vyeti vya usajili. Hii hati itolewe pale pale moja kwa moja kuliko unapewa cheti cha usajili wa kufanya kazi, huku mtaani unafanya kazi na kazi yenyewe ni kujitolea mwenyekiti, lakini bado TRA na mamlaka zingine hazikutambui, unakuchukulia kama wewe ni mfanyabiashara fulani, kwa hiyo kodi na kuandama na mambo kama hayo mwenyekiti. Na wengine wamejitahidi kutafuta na kufuata mchakato ule ule ambao unaosema kila siku kwamba kuna barua inakwenda kwa mkuu wa wilaya, mlolongo ule wote, lakini inachukua miaka nenda miaka rudi kuipati mwenyekiti. Mwenyekiti, changamoto nyingine ni kwamba kama nilivyosema kwamba TRA, kuna TRA, kuna NSSF na WCF. Hii ni mamlaka za serikali zina treat NGOs kama makampuni ambayo yanajiendesha. Wakati NGO kwa usajili wake tu, kwa sera zake tu, kwa sheria zake tu, ni kikundi cha kujitolea ambacho kinatafuta rasilimali aidha mifukoni au kwa wanachama ambao wamekubaliana kwamba watasaidia kwa jambo fulani, lakini wenzetu wa hizi mamlaka tungeomba tutambue Warejee kwenye sheria za ambazo zimeanzisha mamlaka hizi, sheria ya NGOs, warejee kwenye sheria na kanuni ambazo zimeanzisha NGOs, wajue kwamba na watambue kwamba hizi ni mashirika ambayo yanajitolea.